Imeelezwa kuwa kati ya wagonjwa 10 wanaofika katika vituo vya kutolea huduma za afya kugunduliwa na ugonjwa mmoja wa kisukari, maradhi ambayo yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Taarifa zaidi na Salha Suleiman.
Ingawa maradhi yasiyoambukiza ikiwemo ya kisukari yanaendelea kushamiri ndani ya jamii na athari za maradhi hayo yameonekana kuongezeka, bali bado taasisi zinazoratibu magonjwa ya kuambukiza zimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu ya uhamasishaji wa jamii, na hapa wamewakusanya wanahabari ambao ndio wanaokwenda kusambaza taaluma hiyo kwa upana wake, ikiwa pia ni jukumu lao kuhakikisha jamii inapata uelewa wa kutosha. Omar Abdullali yeye ni mratibu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, na hapa anaelezea athari zilizogunduliwa kwa sasa.
Moja kubwa ni vidonda vya miguu, ambavyo vidonda vya miguu vinachelewa kupoa, lakini hatimaye inaonekana wale wanaofikia hatua ya kukatwa miguu inakuwa inaongezeka siku hadi siku. Lakini tatizo jingine kubwa ambalo linatokana na kisukari ni ile watu wanapofua macho kutokana na ugonjwa wa kisukari. Wengine wanachelewa kufika hospitali, lakini hata na huko katika sehemu vituo vya vijijini bado ule utaalamu wakaweza kugundua mapema athari zinazotokana na ugonjwa wa sukari kutokana na macho inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo mara nyingi hata ikifika Mnazi Mmoja watu wamekuwa wamepoteza yale macho yao ya uono wa macho. Lakini na athari nyingine kubwa ambayo imejitokeza sasa hivi ni athari hizi wenye sukari, lakini wanapoteza nguvu za kiume au wanapoteza hamu ya tendo la ndoa. Na sasa hivi tumelishuhudia sana katika sehemu zetu mitaani, watu wa tiba asili saa zote wanakuwa wanafanya biashara hiyo misikitini.
Aidha, amesema kuwa sio busara kwa wananchi kuishi kwa mazoea, bali wajitoe katika kufika vituo sahihi ili kupata tiba stahiki.
Na tupoongea na baadhi ya wagonjwa wengi wanasema tatizo lao kubwa ni kuwa dawa hizi ni ghali, na anaweza akanunua mara moja, akishanunua mara moja anashindwa mwingine kuendelea kuzinunua, kwa hivyo inakuwa ni issue. Kwa hivyo hapa tunazungumza na kwa sababu tumesikia serikali inataka kuanzisha bima ya afya. Tunaulizia hawa wagonjwa wetu wa sukari, kwa sababu bima ya afya kuna vitu vingine hawavidhamini. Lakini sasa hawa wagonjwa wetu wa sukari ambao ni maisha yao yote, nafikiri hapa lazima itabidi serikali katika kutengeneza bima ya afya iangalie hawa watu, otherwise tutakuja kuwa tunatengeneza bima ya afya kwa watu wengine, lakini tutapoteza maisha kwa watu wengi wenye sukari na shinikizo la damu.
Kwa upande wake, meneja wa muungano wa jumuiya ya watu waishio na maradhi ya kisukari Haji Hamis Fundi ametoa ushauri hasa kwa wazazi kuhakikisha wanawasaidia hata watoto wao katika kuwapatia vyakula stahiki ikiwemo vile vya kimila.
Wananchi ambao bado hawajapata maradhi ya kisukari, tunaomba kwamba wafuate maelekezo yote ya daktari yanayotolewa katika kujikinga na maradhi yasiyoambukiza. Mfano, wafanye mazoezi, kula chakula ambacho hakina mafuta mengi, tupunguze ulaji wa masukari. Vile vile, unajua tuna hii tabia sasa hivi kwamba watoto wetu wadogo wanapoenda mashuleni tunafungia vitu vya masukari vingi, tunachukulia majuisi yana sukari. Si vibaya, lakini kama utamzoesha hayo, ujue kwamba unamkaribisha zaidi mtoto wako kukumbana na maradhi yasiyoambukiza.
Maradhi yasiyoambukiza yamekuwa yakiathiri wananchi kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni mfumo usiofuata utaratibu katika ulaji wa vyakula mbalimbali. Salha Suleiman, ZCTV Habari.